Na wewe? Umetoka wapi?
Nimetoka gym.
Gym kufanya nini?
Gym kupunguza mafuta kidogo.
Jamani, hivi akatoto sinokeka siku ile huko darasani? Ndio. Unasikia leo nitakubonda. Ukileta mambo ya utoto wa siku ile nitakubonda leo. Nipo serious, sawa? Usidhani kama ni utoto kila siku unaletea humu darasani, mimi nitakuchapa. Nakuchapa sasa hivi.
Shaona wanafunzi wako unaanza kutafuta sifa.
Shule yenye vituko, ina wapole pia ina micharuko. Kama una heshima zako utaziacha huko huko. Ini elimu ya watu wazima sio watoto. Mpaka mwenye nyumba wako utasoma naye, hata ex wako pia utasoma naye, hata kijumbe wako pia utasoma naye, mpaka mkwe wako pia utasoma naye. MEMKWA, oh, MEMKWA School, ah, MEMKWA School, MEMKWA School, oh, MEMKWA School, oh, MEMKWA School, ah, MEMKWA School, MEMKWA School, oh.
Unajificha nini sasa? Au unaniogopa? Huyu yuko wapi?
Huyu nani?
So babangu Brother K.
Kwani nyumbani hayupo?
Tokea jana tulimwambia usije huko, hajaja kweli.
Mamako yuko wapi?
Mama yupo nyumbani analia, analia, baba hajarudi mpaka saa hizi.
Haya, na shule hajaja hapa. Toka, nenda nyumbani. Toka.
Lakini sio mbaya, naomba hela ya nauli niende.
Wewe. Toka. Hebu njoo hapa. Wewe unaona dharau sana wewe. Simama. Hivi wewe, abujubuju.
Wewe nakuheshimu.
Class. Abujubuju. Wewe nakuheshimu. Sio kama mngejiheshimu nyie kwanza.
Hivi mwalimu unamchukuliaje? Yaani kama kusoma kila mtu kasoma, mwenyewe mmesoma.
Wewe umesoma?
Ndio.
What's your name?
My name is Alisa Kamala.
What's your father's name?
Haruni Kamala.
So, what do you want from my class?
Oh, leave me, I'm tired.
Ah? Mna wewe kamaanisha nini yule mtoto?
Kako vizuri. Ila familia za matajiri wa.
Ah ah. Yaani asi kako vizuri kako nini mimi nimekuuliza anamaanisha nini yule mtoto?
Anyway, mwalimu endelea na kipindi.
Sasa unamuonyesha meno nani? Hapa shuleni umekuja kukua tu, si ndio?
Au basi tuyaache tu. Anyway.
Hivi ndugu yangu, kwa nini uhangaike wakati una line ya Halotel? Unatumia intaneti muda wote inakwama kwama nani? Suluhisho ni Chris Bando bei Kitonga. Sikiliza, umekuwa ukisikia sana Chris Bando bei Kitonga, Chris Bando bei Kitonga. Sasa yule bwana Chris kwanza ni mwaminifu. Sawa? Pili, watu hata hii video nimeupload kutumia bando la Chris Bando. Fanya hivi ndugu yangu. Sawa, nakutajia namba zake. Ana namba hizi 4, ila nakutajia namba hizi 2. 06 15 75 43 03. Namba ya kwanza hiyo. Namba ya pili ni 07 85 73 63 61. Huyo anaitwa Chris Bando Bei Kitonga. Mtumie, yani iko hivi, unamtumia hela then anakuunga. Usiwe na wasiwasi jamani, mwaminifu. Sisi tunamwamini. E bwana, likitokea lolote, labda mtandao umesheki, labda imekuwa hivi, nitafute mimi Steven Moses, andika hata kwenye comment hapo. Jamaa kanyoka kama rura. Hakikisha ukituma jina linakuja Christopher Ruoga. Chris Bando Bei Kitonga.
Moto! Kutenda kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa. Najuta, najuta, najuta.
Ila naiahidi nafsi yangu, we are going to make it.
Kaeni. Sasa leo tutajifunza. Wewe. Hem, rudi hapa. Hivi wewe si mgeni hapa?
Salamu alaikum.
Ha?
Na?
Wewe si mgeni kwenye hii shule? Kwa nini unakuja shule umechelewa? Alafu kibaya zaidi umelewa.
Mwalimu, kuchelewa kweli nimechelewa, sikatai. Lakini kulewa umenionea sana mwalimu, na hivi sina wazazi, yatima. Mimi umeniuzi.
Hivi unaona mimi mlevi mwenzio eti? Kwa hiyo wewe hujalewa.
Sijalewa ndio, na wiki moja na siku hizo tatu sijagusa chochote.
Hujalewa eti?
Eh.
Nisimamie na mguu mmoja baba.
Eh?
Simama na mguu mmoja. Wewe si hujalewa?
Na mguu mmoja. Okay. Ngoja. Ngoja, niko vizuri. Ngoja, ndo naanza. Hapa ndo uhesabie sasa na mguu mmoja hapa. Anza sasa hivi.
Embu bwana, usije ukanivunjikia hapo ukanipa mimi kesi saa hizi. Mtu mwenyewe ndo kwanza mgeni kwenye hii shule atakuja kutupa kesi. Toka bwana, nenda kakae huko. Mwangalia anapotembea. Alafu anakuambia sijalewa. Hivi kwa nini mnatupa mitihani lakini wanafunzi?
Ah, wewe. Kaa pale na mwenzio.
Wewe si mgeni hapa. Wewe tangu lini ulikaa hapa?
Ah, tulia. Kaa pale na mwenzio.
Mwalimu afu huyo ananitoa kwenye siti yangu afu yeye hajawahi kukaa hapa.
Hii siti yangu nimekwambia.
Wewe ulikaa lini?
Bwana, mwisho nikakate makofi sasa hivi niweze kuonekana nime kaa pale.
Wewe ukatafute siti yako nyingine. Wewe ulikaa hapa lini? Mwalimu unamwona huyo eh?
Baba Angela, umeingia darasani kwangu umekuta darasa limetulia. Unaanza fujo. Hebu naomba utoke nje. Hizo pombe zako zikiisha, utarudi darasani.
Mwalimu, mimi nilibooking hii meza nikasema asikae mtu meza yangu hii. One nini bwana unashindwa kukaa kwa wewe mwenzio? Ah, vinafanana, mnaendana.
Toka bana.
Mtoke bwana.
Toka nje bwana, usinitolee macho ambacho unielewe kitu gani?
Usia. Wewe unashindwa kumchukua mwenzio, mnafanana, kaa hapa bwana.
Nini?
Haki elimu.
Ah, na nyinyi mnachocheka kitu gani?
Hata ex wako pia utasoma naye, hata kijumbe wako pia utasoma naye, mpaka mkwe wako pia utasoma naye. MEMKWA, oh, MEMKWA School, ah, MEMKWA School, MEMKWA School, oh, MEMKWA School, oh, MEMKWA School, ah, MEMKWA School, MEMKWA School, oh, MEMKWA School. Ndo shule yenye vituko, ina wapole pia ina micheruko. Kama una heshima zako utaziacha huko huko. Ini elimu ya watu wazima sio watoto. MEMKWA School.
Alafu huyo asiwatishe. Wewe unafikiri kwa mvua inavyoonyesha hivi eti mwalimu anaweza kaijia kazi yake ya jana? Hawezi kuja ngo.
Au jangwani imenyesha wewe.
Mvua inanyesha jangwani, maji yamejaa pale hapapitiki. Wewe umeiona mvua kwanza inapiga mpaka kesho, hawezi kuja. Mnaogopa tu bure, sio eti mnahangaika kufanya mara mna kopi.
Na oa, nirushie hiyo nani?
Unajijua hujafanya kazi yangu ya jana, njoo mbele. Na kama ukuwepo jana, njoo mbele pia. Wewe njoo. Ni mmoja tu. Nasema ni mmoja. Kwa nyie wote hamkuwepo jana na hamjafanya kazi zangu, si ndio? Eh?
Hapana mwalimu, kuna ambao tulikuwepo jana lakini kazi hatujafanya.
Mimi nilikuwa naumwa mwalimu.
Kama umekaa huku nikija kukagua Stephen Moses, mbona simuoni? Stephen Moses, kazi yangu umefanya?
Ndio mwalimu, nilifanya lakini kipindi nakuja hivi mvua imeninyesha daftari limeloa.
Njoo, njoo, njoo tuloane wote. Njoo. Njoo. Yaani unanidanganya daftari limeloana na mimi nipo nimekuja nimeloana hivi. Mbona mimi nimefika darasani? Darasa. Mimi nijitoeje? Nijitoeje kwenu nyie mjue kama mimi nawapenda? Eh? Nimepoteza muda wangu, nimekuja mpaka saizi nimeloana hivi. Stephen Moses unanidanganya daftari limeloana.
Mwalimu, hizo hasira ni hii mvua tu au kuna mengine?
Alafu kibaya zaidi babake Stephen Moses anafanya uvuvi huko baharini. Analeta udanganyifu hapa darasani, daftari limeloana. Babake analoana baharini kule, yeye analoanisha daftari. Haya, hilo daftari liloana liko wapi?
Daftari.
Liko wapi?
Sasa unacheka nini wewe?
Naona.
Unacheka nini? Kinachokuchekesha hapo ni nini wewe?
Yaani wewe babake kuvua unaona ni raha.
Babangu kuvua samaki ndio kinachokuchekesha.
Na anakufaga.
Kwa haya anachekesha, si ndio? Si anachekesha? Haya. Ofisini. Ofisini.
Mimi peke yangu.
Wote.
Ila mimi babangu sio mvuvi.
Baba yako nenda kule.
Hata daftari lenyewe hana.
Sasa mtu apotee hapa. Apotee mtu.
Habari, mimi ni balozi kutoka The British School. Je, wajua kama The British School ndio shule pekee huria ambayo inaongoza kufaulisha hapa zaidi nchini? Lakini pia The British School ndio shule pekee huria ambayo inatumia teknolojia ya kisasa, yani smart board, inayomrahisishia na kumsaidia mwanafunzi kuelewa kirahisi. British School inapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa wale ambao wanahitaji kusoma elimu huria, yani form 1 na form 2 mwaka mmoja, form 3 na form 4 kwa mwaka mmoja, pia advance 5 na 6 kwa mwaka mmoja. Pia The British School inatoa short course kama English course, computer course pamoja na ualimu wa chekechea. Shule iko Mwenge, Dar es Salaam, inapakana na kanisa la KKKT. Wote mnakaribishwa.
Oya wewe mwanafunzi mgeni.
Babu ni aje? Shwari.
Eti unakuja ni aje? Kwema hapa. Maana yake nini sasa ni aje si kwema ndo nini sasa? We. Unaenda wapi?
Naelekea chooni hapa.
Au sio? Kubwa ndogo?
Babu, ndogo.
2000.
2000? Oa, hivi nyinyi mnamuelewa huyu? We, yaani choo shule tu 2000? Ah, sio mimi labda. Labda mwingine.
Wewe. Wewe nisikilize vizuri. Wewe unijui vizuri na wenzako wote shule mzima wananijua kama mimi ndo nani. Mwanangu Mendo Ngadu akili sifuri sura mama mfalme wa Masela. Na kila mtu aina yoyote akiingia chooni lazima alipie shilingi 2000. Wewe nani?
We, kwani au nimekosea choo? Si choo cha shule hiki? Siwezi kulipia shilingi 2000 bro.
Wewe usibishane na mimi mdogo wangu yani. Nimekuambia shilingi 2000, wewe unalipa 2000 ulipi?
Sawa mwanangu. Yaani choo cha shule nilipie shilingi 2000? Poa mwanangu, hamna shida. Poa mwanangu, mimi natoa 2000. Simeamua, Mungu atanilipia. Hata tunitoe shilingi 2000 mwanangu, tutajua cha kufanya. Hii hapa 2000 yenu mwanangu, hii hapa. Kinyamwezi mwanangu, hii hapa.
Chukulie poa.
Ngadu. Naomba uchukue begi lako hivi nataka niondoke.
Oya wewe Steve wewe Steven wewe. Hilo begi usiliweke chini hilo. Naongea na wewe, hilo begi usiliweke chini.
Maana nakuwa tunanyanya.
Nimekwambia ita mvua. Eh? Siku ya mtihani unaanza kuigilizia. Umekosa muda wa kusoma wewe.
Wewe, hicho chakula mnakipeleka wapi?
Ni mamake Abduli huyo. Wakatuambia tumletee mwanae kwa sababu leo ni mtihani ale na wenzie.
Abduli huyu? Kwani kwao wana hela?
Mwalimu, hawa ni Kisinia Restaurant. Wako hapo mkabala na Mlimani City. Mama yake Abduli kaagiza, ndio maana amemfanyia delivery mpaka hapa.
Sasa Abduli, shusha kwanza mikono. Mamako anakupenda kama hivi. Alafu bado tena unaigilizia. Kuigilizia ni makosa. Sawa Abduli?
Mambo Kisinia Restaurant. Mwalimu umejipata. Wewe ndio umeagiza.
Steven. Hicho chakula ni cha Abduli. Sawa? Wewe hakikuhusu. Abduli, si unajua mtu ambaye unaweza ukamkaribia kwa karibu ni nani?
Twende tukae. Twende tukae. Mnakipeleka wapi? Mnaenda kulia wapi?
Wewe Steven, haikuhusu hiyo.
Hebu niwasaidie usije ukakimwaga.
Abdul, utatukuta huko eh?
Toka huko.
Abdul, wewe mwalimu msamehe mje mle.
Jamaa. Ni aje? Sawa. Kwema. Kuna jamaa kule chooni unajua?
Kaka, nishajua unachotaka kuongea ndugu yangu.
Eh? Sikia, hebu njoo unisaidie mara moja jamaa.
Wewe 2000 huwezi kujenga nyumba. Achana nao.
Wewe 2000 unaona ndogo kweli? Hivi shule ikoje? Wewe vile vyoo vya shule.
Wewe unanipigia kelele, nitakupiga na hili nazi.
Mimi
Umekuwa ukisikia sana Chris Bando bei Kitonga, Chris Bando bei Kitonga. Sasa yule bwana Chris kwanza ni mwaminifu. Sawa. Pili, watu hata hii video nimeupload kutumia bando la Chris Bando. Fanya hivi ndugu yangu. Sawa, nakutajia namba zake. Ana namba hizi 4, ila nakutajia namba hizi 2. 06 15 75 43 03. Namba ya kwanza hiyo. Namba ya pili ni 07 85 73 63 61. Huyo anaitwa Chris Bando Bei Kitonga. Mtumie, yani iko hivi, unamtumia hela then anakuunga. Usiwe na wasiwasi jamani, mwaminifu. Sisi tunamwamini. E bwana, likitokea lolote, labda mtandao umesheki, labda imekuwa hivi, nitafute mimi Steven Moses, andika hata kwenye comment hapo. Jamaa kanyoka kama rura. Hakikisha ukituma jina linakuja Christopher Ruoga.